Kuna usemi maarufu wa Kiswahili usemao, penye nia pana njia. Usemi huu umedhihirika wazi wazi katika wilaya ya Masasi mkoani Mtwara baada ya wakulima wa mazao ya mikunde kukipa kisogo kilimo cha mbaazi na kunde na kulima kwa wingi zao la upupu. Unaposikia neno upupu, taswira ya kwanza nchini kote ambaye alishawahi kwenda shamba atajua kuwa ni moja kati ya majani sumbufu yanayowasha sana, ambayo kama yakiwa shambani kwako, jua linapokuwa kali au kuwe na upepo, lazima utatoka shambani haraka kutokana na namna linavyosambaa na kuwasha likigusa mwili. Hata hivyo, wilayani Masasi, upupu ni neema kubwa na moja kati ya mazao makubwa ya kibiashara kwa wakazi wa mkoa huo wa Mtwara, ukiacha zao la korosho, kwani limeanza kulimwa miaka mingi na sasa linashamiri kwa kasi kama zao la biashara na chakula.
Kwa sisi tumekuta vizazi vya nyuma, mababu zetu tumekuta wanalima na sisi tunaendeleza kulima.
Mimi ni mkulima wa upupu na nina miaka mitatu minne aidha mpaka 5, lakini huwa nalimwa mwaka mwingine nalima, mwaka mwingine huwa silimi. Hii inategemea na jiografia yangu ya kilimo, kwa sababu huwa nakuwa na mazao tofauti tofauti na kutokana na maeneo ninavyojitengea. Kwa hiyo huwa nalima mazao kwa mkataba ili nione ni zao gani ambalo lina mafanikio zaidi.
Mimi kilimo cha upupu nimekianza mwezi wa pili. Mimi nina miaka kama 5 hivi. Yeah.
Ulitoa wapi mbegu?
Mbegu ipo pale pale kijijini, nilikuwa nanunua kwa wenzangu.
Shilingi ngapi unanunua mbegu bibi?
Mbegu tulikuwa tunanunua debe 10,000, 15,000 mpaka 20.
Abasi Mdage ni afisa kilimo upande wa mazao katika halmashauri ya wilaya ya Masasi, ambaye anasema zao la upupu ni moja kati ya mazao muhimu kwa kipato na hutumika kama kinga ya njaa.
Wananchi wetu wanalima mazao ya mikunde aina mbalimbali, lakini miongoni mwa hayo mazao tumewashauri kulima upupu. Upupu wanalima kwa ajili ya kurutubisha udongo kwenye mikorosho, na kwa bahati nzuri ule upupu unavyotumika kama zao la kufunika magugu ndani ya shamba la mikorosho, wao wanalitumia tena kama zao la biashara. Upupu wananchi wa Masasi wanaweza wakauchemsha na kuutumia kama chakula, hasa kwa misimu ile ambayo unakuta chakula kimepungua miezi ya Februari na Machi, ambayo wao kwa kawaida wanaita Febu, maana yake hiyo ni miezi ya shida kidogo kwa chakula. Na bei ya upupu inakwenda mpaka shilingi 15,000, kuna wakati imefika mpaka 20,000 kwa kipimo cha lita 20. Kwa hiyo zao la upupu lina faida hizo kubwa mbili. Moja ni kwamba inarutubisha udongo na kupunguza magugu yanayoweza yakawa yanashamiri ndani ya zao la mikorosho. Linasaidia kurutubisha udongo, linatumika sasa kama chakula kwa wananchi wetu na zao ambalo linaingiza kipato.
Ni nini tofauti za kilimo cha zao hili na mazao mengine kama vile mahindi, maharage, kunde na mbaazi?
Kwa mazao ya mikunde, zao la upupu ni zao rahisi sana, kwa maana ukishaliandaa ukapanda, palizi mara moja, likishafunga basi. Kwa hiyo ni zao ambalo unalipata kiurahisi, lakini pia ni zao ambalo lina tija, hususan soko lake, kwa sababu si la ubabaishaji. Mteja anakukuta nyumbani kwako bila hata usumbufu.
Soko, kwenye upande wa soko, soko halisumbui, soko lake liko wazi kabisa, na tena tuna soko la ndani, sio tu kutegemea soko la nje. Wateja wengi wa upupu wako ndani. Unaweza ukazalisha hapa mpaka tani 2, tani 3, mpaka 4, wateja wakakuta hapa hapa bila wewe kupata shida kupeleka ghalani, hauna stakabadhi ghalani. Ni zao ambalo lina tija, linawapa tija wakulima kwa sababu gharama zake ni nafuu ukilinganisha na mazao mengine.
Kwa mfano sasa, kwa ndani ya mwaka uliopita ambao ni 2017 18, mazao ya mikunde yalifanya vibaya kiasi kwamba zao kama mbaazi, kuna baadhi ya wakulima waliolima kwa misingi ya kibiashara zaidi walifikia hadi kushindwa kuvuna kwa sababu gharama ambayo atatumia kuvuna ni kubwa kuliko ile ambayo ataweza kuirejesha akiuza. Iliuzwa mpaka shilingi 150 kwa kilo zao la mbaazi.
Kwa hiyo wananchi ambao wamelima upupu wameweza kusafirisha upupu. Kuna baadhi ambao nina ushahidi wamesafirisha upupu kupeleka Zanzibar. Huko wanautumia kwa namna gani mimi siwezi kukuelezea, lakini ni zao ambalo linaonyesha lina manufaa na wananchi wakiweza kulitumia litawasaidia kupunguza gharama ya mikorosho, litawasaidia kuimarisha udongo ambao wataweza kuendelea kuutumia kwa mazao mengine.
Nikalazimika kuvuka mito na mabonde kutaka kujua zaidi kuwa kwa nini wakulima wanapenda zao la upupu kuliko zao la maharage. Wakati upupu ni zao geni masikioni mwa walaji wengi wa mazao ya mikunde hapa nchini.
Ule ni unaitwa upupu, unalimwa wilaya ya Masasi. Tukishalima muda wa kuvuna tunavuna, tunakaa baada ya miezi 10 tunabangua na tunauza kuanzia mwezi wa 11, 12 mpaka wa kwanza, debe inakuwa 30,000.
Kwa hekta unaweza kuvuna tani 2 aidha mpaka 3. Lakini kwa debe, kwa thamani inategemea na muda uliopo. Kwa kipindi cha mavuno huwa unashuka bei kidogo, kwa kipindi hiki tulichonacho huwa unapanda bei. Ni zao zuri kibiashara kwa maana kuna watu wengi wamefanikiwa kupitia zao la upupu.
Yaani upupu mimi nikilima napata kwenye gunia 5, 6,
Na debe huwa unauza shilingi ngapi?
10,000, 15 mpaka 20.
Tukirudi kwenye kwa ujumla wake, mazao ya mikunde ambayo namna ya kuzalisha ni rahisi, ni mojawapo upupu, lakini swala la kipato pia. Debe moja kipindi cha mavuno huwa tunauziana shilingi 10,000 kipindi cha mavuno. Na sasa hivi ambavyo kama ni off season huwezi kuzalisha. Kwa mfano tunatumia upupu, sasa hivi tunatumia upupu ule wa mwaka jana. Sasa hivi watu wananunua upupu 20,000 plastiki na inafikia mpaka 25,000 30,000. Uzalishaji tija upupu kwa wilaya yetu unaweza ukachukua mpaka tani 3 tani 4.
Serikali na watafiti wamekuwa wakiwahamasisha wakulima kulima kwa kutumia mbegu bora na utaalamu ili kupata mazao bora na yenye tija. Lakini chanzo cha mbegu za zao hili la upupu ni nini? Na wakulima wanazipataje?
Kwa mbegu wanayoitumia wananchi wa hapa, vyanzo vyake kwa wengi wanatumia mbegu ambazo hawajaelewa vizuri chanzo chake, lakini nina uhakika kwamba Sokoine University wana mbegu za namna hiyo ambazo mimi enzi hizo nasoma nimewahi kuzikuta kule na nimezitumia katika majaribio mbalimbali. Lakini kwa chanzo kabisa kwamba wao wanazitumia kutoka chanzo gani siwezi kukisema, na wakati gani ziliingia sina majibu sahihi.
Zao lolote ili liitwe chakula lazima liwe linaliwa na binadamu au wanyama. Sasa je, upupu hadi kufikia kuingia kinywani unapitia hatua gani? Au ni sawa na maandalizi ya maharage na kunde?
Kwa sababu wilaya ya Masasi upupu nimekuwa ni muhimu sana kuliko debe ya mahindi, kwa sababu wengi tunapenda upupu. Ule tunachemsha na kumwaga maji na kuchubua na kupika zaidi ya mara 7. Ikishaiva unapoa na tafuta dagaa na nyanya pamoja na kachumbari, tunachanganyisha na chumvi na kula.
Upupu tunaanza kupika, kuuchopika, alafu tunatoa maganda, ndio tunamwaga mara 7 au 8 kupika na kumwaga yale maji. Tunapika tunamwaga maji, tunapika tunamwaga maji mpaka mara 7, 8. Ukiuonja unakuwa baridi, alafu ndio unautumia kula.
Usipopika mara 7 8 inakuwaje?
Unalewa. Ule uchungu wa maji yake unalewa. Ule pale tunatumia kama supu fulani, unataka kunywa chai ndio unautumia. Na wengine wanatumia kwa mboga. Wanaukaanga ule mafuta, kama una nazi sijui, kama nyanya, kama vitunguu unatia, basi wanakula kwa ugali.
Madhara kiafya kama utatayarishwa kwa kukosea ni nadhani yapo, kwa sababu ukichukua yale maji ambayo yanachemshwa, kwa mfano umechemsha ule upupu mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, yale maji yake wanayatumia kama viuatilifu katika baadhi ya mimea kama mimea ya bustani Na wadudu wanaweza kuondoka kabisa kutoka kutumia maji yale ambayo yametumika kuchemsha upupu. Kwa hiyo ile ni sehemu mojawapo ambayo wanaifanya kuchemsha na kuchemsha zaidi ya mara 5 6, ni kutokana na hiyo kutoa ile sumu ambayo ipo katika lile ganda la ile mbegu ya upupu.
Upupu ambao umezoeleka na watu wengi kuwa hatari zaidi shambani pale unapofikia hatua ya kukauka. Nikataka kujua swala zima la uvunaji wake, hasa lile tunda, ili kupeleka nyumbani. Ni mbinu gani wanazitumia kukwepa muwasho?
Kinachosababisha kuwasha kwa upupu, kuna vile vimibamiba ambavyo vipo kwenye lile tunda la upupu. Ile vumbi ikimgusa mtu inakuwa kama inapekecha kuingia ndani na ndio inayosababisha kuwasha. Lakini ule upupu unaotumika kama cover crop au zao la kufunika magugu ndani ya shamba, kufunika udongo, lenyewe tunda lake lile linakuwa halina vile vinyuzinyuzi ambavyo vinasababisha muwasho, sio vingi, ni vidogo na kimsingi hauwashi. Unakuwa kama tu jamii ya mikunde mingine kama ilivyo kunde.
Upupu ule kwa kweli unawasha, lakini kuwasha kwake sio kama wa porini. Yaani unapowasha pale unapobangua kutengeneza pale ndo unachoma choma kidogo kidogo mwilini.
Huu upupu upo wa aina mbili. Kuna upupu unaowasha ambao sisi tunasema ni upupu wa porini. Lakini pia kuna upupu ambao majani yake hayawashi, ambao kwa Kiswahili rahisi tunasema ni upupu wa nyumbani. Lakini pia ukiuangalia hata kwa jumbile unatofautiana. Ule upupu tunaosema ni wa porini unakuwa mdogo mdogo na una manyoya mekundu. Na huu tunaosema ni upupu wa nyumbani ambao unaliwa unakuwa ni mkubwa mkubwa na unatengeneza kijani sana na huwa hauna manyoya. Kwa hivyo kile kinachosababisha kuwasha ni manyoya ambayo kwenye upupu wa unaoliwa unakuwa hauna manyoya.
Ule hauwashi, na maana tunapika asubuhi tunachuma, afu jioni tunawacha pale pale shambani mpaka siku ya pili tunavuna. Siku inayofuata tunausomba kutumia usafiri wa baskeli hebu pikipiki.
Huu ulioko porini hawautumii kama chakula. Na bahati mbaya ni kwamba kutokana na jinsi ambavyo una zile nyuzi nyuzi zinazosababisha muwasho, ni ngumu kuugusa, kwa sababu jinsi ya kubangua ili upate zile mbegu lazima zitakusababishia muwasho mkubwa. Na vile vile ile sumu iliyoko kwenye lile ganda la upupu inaelekea ile ya kule ule upupu ulioko porini ni kubwa kulinganisha na huu upupu ambao unapandwa na wakulima wetu.
Bwana Abasi Mdage ni afisa kilimo upande wa mazao katika halmashauri ya wilaya ya Masasi. Anakiri kuwa kutokana na umuhimu wa zao hilo kwa wananchi, uzalishaji wake umeongezeka siku hadi siku na watu wanapanua mashamba.
Uzalishaji wa upupu unaongezeka kwa maana ya kwamba kwanza inawapunguzia gharama ya palizi, hasa wale wakulima wenye mashamba ya mikorosho makubwa. Sehemu atakayopanda upupu, nyasi nyingine haziwezi kabisa kuota. Utazifunika na utakavyokomaa anavuna upupu, shamba linabakia jeupe. Kwa hiyo ile gharama ya kutumia tena vibarua kuja kulima shamba lile inakuwa imetoka. Na wakati huo huo bei imekuwa inapanda, kwa hiyo ambayo inazidi kuhamasisha wengi kuendelea kulima upupu.
Mtazamaji na msikilizaji wa makala hii, hadi kufikia hapa ndiyo tunafikia mwisho wa makala yetu hii ya kilimo cha upupu, lakini utafiti unahitajika katika kuchunguza kwa kina usalama wa zao hili la upupu, na elimu itolewe kwa kila anayenunua aweze kujua namna ya kuupika ili watu wasije kula sumu, kama tulivyosikia kwa baadhi ya wakulima wenyewe na mtaalamu wa kilimo kuwa maji yake ni kiua wadudu. Asanteni na kwaherini nyote.